Nembo, tunatafuta masoko kwa sababu mmeshajiridhisha sasa ubora tayari upo. Tutaleta tena mafunzo kama haya. Ninaamini kwamba sasa tulete na taasisi zingine, hao wanaohusika na masuala ya lishe, chakula mashuleni, kupunguza udumavu, namna ya kusafirisha na kutafuta masoko mengine. Ninaamini sasa huko tutakuja vizuri, kwa sababu mafunzo haya sasa ndio msingi wa yale tunayo. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na viongozi wote, kwamba tunatamani sana kwamba fedha hizi tunazopewa, tunazozitoa kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri ambayo ni 10%, tumekuwa tukiongeza viwango vyetu vya ukusanyaji wa mapato mwaka hadi mwaka kwenye kila halmashauri zote kwenye nchi. Lakini tuna mifuko mingi ya uwezeshaji kiuchumi, na Mheshimiwa Rais ameshaagiza mifuko ile ikae ione namna itajikusanya ikawa michache, ikawa na mitaji mikubwa, iweze kuwafikia wajasiriamali na wafanyabiashara na wawekezaji hasa wadogo wadogo, waweze kukopesheka mikopo ya riba nafuu. Kwa hiyo kwa upande wa halmashauri tuna fedha ambazo zinatokana na makusanyo ya 10% ya mapato yanayotokana na makusanyo yetu ya ndani. Ningefurahi kuona kwamba kupitia mafunzo haya maalum mnajipanga vizuri wananchi, ili fedha tunazozipata sasa zitupe mwelekeo wa namna ya kuwawezesha ambao ni wafugaji, wakusanyaji na wasambazaji wa wasafirishaji wa bidhaa za maziwa.
Naitwa Mwalimu Hamisi Sudi Mwanasala. Mimi ni meneja wa utafiti na mafunzo kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS. TBS tuko hapa mkoa wa Pwani kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wanaojishughulisha na bidhaa za maziwa na maziwa yenyewe, kwa maana ya wasindikaji, wabebaji, wakusanyaji na wafugaji. Mafunzo haya tunaita mafunzo maalum kwa sababu TBS kimsingi moja majukumu yetu makubwa ni kutoa mafunzo. Tunaita mafunzo maalum kwa sababu yamewajumuisha watu ambao wako kwenye tasnia moja, tasnia ya maziwa. Lakini kama haitoshi ni kwamba tunafanya mafunzo haya leo kwa kufundishana, lakini siku ya pili kwa kwenda kwenye maeneo ya uzalishaji, ya utendaji kazi zao za kiuchumi. Tuone sintofahamu zao, tuwaambie tunatakiwa kufungasha hivi, tunatakiwa tusindike hivi, tunatakiwa tutunze hivi, ubebaji uwe hivi. Kwa ujumla wake hii itasaidia kuongeza thamani ya maziwa yao na kupendwa na wateja wao.
Mimi ni mfugaji, ninatokea katika halmashauri ya mji wa Kibaha, sehemu inayoitwa Sofu. Mafunzo haya mimi ninatarajia kuyafurahia na ninadhani yatasaidia sana sisi wakulima, kwa sababu wakulima wana matatizo mengi ya kutokuelewa utaalamu halisi wa ufugaji na uchakataji mzima wa maziwa. Watu wengi wanafuga wanaishia kuwa na maziwa tu ambayo ni wanauza, na wakati mwingine bila hata viwango, yakienda kukusanywa huko na wakusanyaji, mara nyingine wanaambiwa rudi na maziwa, wanabeba katika vyombo ambavyo wakati mwingi vinakuwa ni vyombo ambavyo pengine havikubaliki. Tumekwisha kufurumushwa na kufukuzwa na maziwa sehemu mbalimbali kwa sababu hayajakidhi vile viwango ambavyo taifa linatarajia.
Kwa majina naitwa Baraka Mbajije, ni kaimu mkuu wa kitengo cha uthibitishaji ubora wa bidhaa kutoka TBS. Lakini pia tukiwa kama sasa tumepewa dhamana ya kulinda afya ya raia kwa kukagua, tunao wajibu pia kuhakikisha kwamba bidhaa zinazotumiwa na Watanzania ziko salama. Kwa hiyo kama ukibainika unafanya huo uchakachuaji, kwa lugha rahisi ambayo imezoeleka, wa kuweka maji kwenye maziwa, ni kosa kisheria, kwa sababu kiwango chetu cha maziwa kama ni maziwa fresh kimeweka ukomo nini kinachotakiwa kuwepo na nini ambacho hakitakiwi kuwepo. Kwa ukiongeza kitu ambacho hakipaswi kuwepo, umekiuka sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009 na marekebisho yake ya mwaka 2019. Na sheria imeelekeza wazi adhabu ambazo zinaweza zikatolewa kwa kukiuka vifungu vya sheria hiyo, ikiwa ni pamoja na faini, lakini pia tunaweza tukakufungia kufanya biashara hiyo ya maziwa kwa sababu unahatarisha afya ya walaji.